Lakini pia ninaomba unaweza ukapata nakala ya kitabu hiki. Ni andiko la Mr. and Mrs. Isaac Chalo. Kwa hivi nyuma huko kuna picha yake. Na wale ambao wana ndoto ya kuwa waandishi wa vitabu, basi huyu ni mmoja wa waandishi ambaye ukisoma vitabu vyake utajifunza. Ameandika vitabu vingi na mimi navyo baadhi. Na hiki kimeandikwa Ndoa ni Zawadi, Tuitunze Itutunze. Amina. Vipo vitabu vingi nimesoma. Unajua kuna vitabu vinaandikwa watu wana mambo mazuri walioyaandika, ila hayakuandikwa kisomi. Hayakuandikwa. Kwa hivi point moja iko ukurasa wa 6, nyingine inayofanana na hiyo ukurasa wa 70. Hivi ni vitabu vimeandikwa kwa hali ambayo sio tu utapata maarifa, lakini utajenga uwezo wako wa kuandika. Basi nakukaribisha. Kinauzwa kwa shilingi 5,000, nitamwachia katibu atafanya hiyo kazi. Karibu. Bwana akubariki. Makofi yanapokuja. Haleluya.
Amen. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu ninawasalimu katika jina. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kibali na nafasi ambayo Mungu amenipa kusimama mbele za watakatifu wa Bwana na kuweza kusema hiki ambacho Baba Askofu ameniruhusu kusimama na kusema. Na kabla sijaendelea, niombe kukushukuru sana Baba Askofu pamoja na mama kwa kunipa nafasi ya kusimama katika madhabahu hii takatifu ya Mungu na kuweza kusema na watu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hongereni sana kwa kongamano hili zuri la kukaa katika uwepo wa Mungu. Mimi nimewatamani jamani, amina. Mmechagua fungu jema, wakati wengine wanahangaika huko na mambo mengine ya maisha, nyinyi mkasema a, kwa hizi siku kadhaa tutakaa katika uwepo wa Bwana. Tumechagua fungu jema. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunaishi katika kipindi ambacho kina mambo mengi. Tunaishi katika kipindi ambacho ni cha siku za mwisho. Kama kanisa hatutafika mahali pa kuamua kujitenga, naomba niseme kwa kweli hatutaweza. Kwa hiyo hizi nafasi za kujitenga, za kukaa, kupokea mafundisho na kujifunza zinatufanya tusonge mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Kabla sijaendelea mbele, naomba mpokee salamu kutoka kwa mume wangu Mchungaji Isaac Chalo ambaye hayuko Dar es Salaam, yeye yuko Geita huko kwa ajili ya huduma, lakini amesema niwasalimie na amewatakia semina njema. Jamani, amen. Mungu ametupa neema, tumekuwa watumishi wa Mungu kwa miaka 20 sasa, tumekuwa tukimtumikia Mungu kwa pamoja, na ninajisikia vizuri kuwa mke wa mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sijuti kuwa mke wa mchungaji, najisikia salama kumtumikia Mungu kwa sababu kupitia uchungaji kuna watu wameacha mambo mengi mengi wakaingia kumtumikia Mungu. Mungu amewaita watu kutoka kwenye uinjinia, amewaita watu kutoka kwenye udaktari, amewaita kutoka katika fani mbalimbali, akawaita wamtumikie. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ndio kazi iliyo bora kuliko kazi zote. Kwa hiyo wachungaji, mtiwe moyo kwamba mnafanya kazi bora kuliko kazi zote, kuliko uinjinia, kuliko udaktari, kuliko urubani, kuliko chochote. Kumtumikia Mungu ni kazi iliyo bora sana. Mungu wa mbinguni na atubariki. Hebu tuwapigie makofi wachungaji wetu pamoja na baba askofu, wanafanya kazi iliyo bora. Amen, amen. Asubuhi ya leo kama ambavyo baba askofu amesema, tutakuwa tunaongea masuala yanayohusu ndoa, na tutakuwa tukiongea kwa habari ya kwamba ndoa ni mpango wa Mungu na ni makusudi ya Mungu kuiweka taasisi inayoitwa ndoa.
Ujue kwamba ukiwa kwenye ndoa unaishi mpango wa Mungu na unalitumikia kusudi la Mungu la wewe kuwepo kwenye ndoa. Kwa hiyo sio tu kitu cha kwamba nimeolewa au nimeoa, hapana, tunalitumikia kusudi la Mungu. Sisi tuliookoka, sisi tunaoenda mbinguni, tunapoishi katika zile ndoa ni utumishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwetu sisi ndoa ni utumishi. Tunamtumikia Mungu kupitia ndoa zetu. Tunaliishi kusudi la Mungu kupitia ndoa zetu. Naomba tusome maneno ya Mungu katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 23. Mistari hii wachungaji mara nyingi huwa mnatumia mnapokuwa mkitufungisha ndoa kule makanisani. Naomba turudie tena. Sura ya 2 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 18 mpaka mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai. Jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Maneno haya ya Mungu ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia huu mstari wa 18, tunaona kwamba Mungu alikuwa anasemezana na utatu au anasemezana na nafsi zake ya kwamba sio vema huyu mtu ambaye ni mwanadamu au mwanaume awe peke yake. Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na ukiangalia vizuri, Mungu ni kama anatangua kauli aliyoisema katika ile Mwanzo 1:31 alipokuwa amemaliza kuumba, aliposema Mungu akaona kila alichokifanya na tazama ni chema sana, ikawa jioni ikawa asubuhi. Lakini baada ya kwamba ameona kweli alichokifanya ni chema sana, lakini baadaye anatazama anaona huyu mwanaume anavyotembea peke yake hapa bustanini sio vema. Sasa iliyo vema ni ipi? Nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo anasemezana na utatu wake ya kwamba nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na ndipo hapo sasa mchakato wa mwanamke kuletwa duniani unaanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kule bustanini kulikuwa na wanyama, kule kulikuwa na tembo, kulikuwa na twiga, wanyama wa aina mbalimbali. Kinachobadilika ni majina tu ya wanyama kutoka yale aliyowapa Adam, lakini wanyama ni wale wale, tunawaita kulingana na lugha zetu. Sasa anasema wale wanyama hawakuonekana kumsaidia Adamu. Ndipo Mungu anasema sio vema, ni lazima huyu apate mwanadamu mwingine ambaye na yeye ana hisia kama yeye, ana akili timamu kama yeye, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndipo hapo mchakato sasa wa kumtengeneza mwanamke unaanza. Na Mungu anapomleta Eva kwa Adamu, tunaona maneno ya Adamu yalikuwa ni maneno ya furaha, yalikuwa ni maneno ya kumshukuru Mungu kwa ile zawadi njema ambayo Mungu alikuwa amempa. Anasema huyu ni nyama katika nyama yangu na ni mfupa katika mfupa wangu, kwa sababu hiyo ataitwa mwanamke. Wapendwa, ndoa ni ajenda ya Mungu, ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuwepo kwako kwenye ndoa, kuwepo kwangu kwenye ndoa, tujue kwamba tumeingia kwenye mradi, tumeingia kwenye kazi, tumeingia kwenye biashara inayomuhusu Mungu mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufanya biashara na Mungu, Mungu huwa hataki hasara. Kama ndoa ni mradi wa Mungu, Mungu hataki hasara. Anataka kupitia ndoa zetu watu wamjue Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kupitia ndoa yako na ndoa yangu watu wamtamani Yesu, watamani wokovu wetu kupitia ndoa zetu.
Ndoa ni kitu ambacho Mungu mwenyewe amekiasisi, amekianzisha mwenyewe. Kwa hiyo unapotembea, kila inapoitwa leo, fahamu ya kwamba nimeingia katika mradi wa Mungu, nimeingia katika biashara ya Mungu, na Mungu anataka kupata faida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio aliyetoa hii zawadi ya ndoa. Kama ambavyo hichi kitabu tumeandika kwamba ndoa ni zawadi. Ndiye aliyeitoa hii zawadi ya ndoa, na anataka sisi tuliopewa hii zawadi tuitunze. Anataka sisi tuliopewa hii zawadi tuiheshimu. Wapendwa, tutakubaliana wote kwa pamoja. Mtu unayemheshimu akikupa zawadi, jamani, ile zawadi si unaitunza? Eti baba zetu wachungaji, Mungu huwa anawatokea. Unashangaa mshirika ameleta suti nzuri, amesema baba, hii suti nzuri nimeileta, naomba uivae. Ninaamini ile suti mchungaji utaitunza vizuri. Kwa nini? Kwanza ni sadaka ya mtu, na tunaheshimu sadaka zinazoletwa nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo lazima utaitunza ile suti. Sasa vivyo hivyo kwenye ndoa, ni zawadi ambayo Mungu ametupa, tunatakiwa kuitunza na kuiheshimu, na sio kuifanya kama ambavyo sasa hivi dunia inapiga kelele, inaleta uharibifu kwenye ndoa. Kumbuka kwamba kuenenda kwetu sisi si kama watu wa mataifa wanavyoenenda. Lazima tofauti ionekane kati ya watu wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kuilinda hii ndoa ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe kwa gharama zozote. Mwanaume ailinde na mwanamke ailinde. Kuwe na jitihada za 100% kwa kila mmoja kuhakikisha ninalinda, maana ni kitu cha Mungu. Mungu ametupa hichi kitu, kwa hiyo ninatakiwa kuilinda. Mahali fulani katika Malaki Biblia inasema Mungu anachukia watu kuachana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuachana sio mpango wa Mungu, sio kitu ambacho Mungu anakifurahia. Mungu anataka tutumie ndoa zetu kumuonyesha yeye jinsi alivyo, kumwakilisha yeye, kuonyesha upendo wa kimungu unatakiwa kuwaje. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa inapokuwa imestawi ni ustawi wa familia pia, na familia ikiwa imestawi ni ustawi wa kanisa. Hatuwezi kuwa na kanisa zuri kama nyumbani hakuko vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji mmoja akasema, ibada njema huwa inaanzia nyumbani. Nyumbani kukikaa vizuri, na kanisani tutakuja tutamwabudu Mungu vizuri. Kama baba na mama lao ni moja, wote tunakwenda kwa pamoja, wote tunampenda Mungu, wote tunamheshimu Mungu, lakini tunaheshimiana sisi kwa sisi, tunaonyesha kupendana sisi kwa sisi. Hata tukija ibadani, ibada inakuwa nzuri, hakuna mtu ana kinyongo na mwenzake. Lakini unaonaje zile siku ambazo mmekwaruzana alafu mkaja kanisani, ukiona mwenzio hata anaabudu, hata akinyosha mikono unamwangalia vibaya. Jamani, si ndio? Eti wanandoa, naomba tuongee uhalisia, kwa sababu ndoa ni kitu hai, ni kitu halisi. Mwanandoa mwenzio mkiwa mmekwaruzana siku ya Jumapili, halafu mkaja hapa kanisani, mkiwa ibadani, mwenzio hata ukiona anaabudu, na unajua masuala ya kiroho ni ajabu sana. Mtu anatengeneza na Mungu, anaomba Mungu, ninaomba unisamehe, naomba unitakase. Ibada ikiendelea, mwenyewe anaabudu vizuri, ananyoosha na mikono, unaona na machozi yanatoka. Unaanza kusema, si ni huyu aliyenikwaza nyumbani huyu, si huyu ndio aliyeniumiza huyu. Sasa kumbe tukiondoa, Biblia inasema wale mbweha wadogo wadogo tukiwakamata, wale wa makwazo makwazo, wale wa kutokuelewana, wale wa magomvi huko majumbani, halafu tukaishi kwa amani huko majumbani, tukija ibadani tutakuwa na ibada bora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ustawi wa ndoa ni ustawi wa familia, ni ustawi wa kanisa, lakini ni ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo kama uko mwanandoa mahali hapa, ufahamu kwamba Mungu anapoliangalia kanisa lake la mahali hapa au kanisa lake la ambalo mchungaji na askofu analichunga, anaitazama ndoa yako na anakutazama wewe, kwamba kupitia wewe na ndoa yako mumzalie matunda. Mtu akivutiwa na ndoa ya mtu wa Mungu atasema labda ni kwa sababu anasali mahali fulani, atasema hivyo. Kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Atasema naomba nije kanisani kwako nione.
Akija kanisani kwako, jamani, hujamleta mtu kwa Yesu? Tayari umemleta mtu kwa Yesu. Kwa hiyo ndoa yako imetumika kuwa uinjilisti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tutumie ndoa zetu kumtangaza yeye. Anataka ajifunue kwa ulimwengu kupitia ndoa zetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama Wakristo kuzilinda na kuangalia ustawi wa ndoa zetu. Ikishambuliwa ndoa, ujue limeshambuliwa kanisa. Ikishambuliwa ndoa, ujue familia imeshambuliwa. Kwa hiyo usifurahi magomvi yanayoendelea katika ndoa yako. Usitamani kukomeshana na mwenzio katika ndoa, kwa sababu hali ya kukomeshana inapoingia, ujue tayari ile ndoa imepigwa. Na kama ndoa imepigwa, ina maana anayepiga na kuharibu ndoa ni ibilisi shetani. Na kama ibilisi shetani ameshaingia kwenye ndoa yenu, ina maana kwamba hatuko salama. Sasa iliyo salama ni ipi? Ni kulinda na kutunza hii taasisi ambayo Mungu ametupatia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa inahitaji matunzo. Tunatakiwa kuilinda na kuitunza kama ambavyo watoto wadogo tunawatunza. Huwa ninapenda kuifananisha ndoa na watoto. Jamani, mtoto mdogo akitunzwa, akiogeshwa vizuri, akivalishwa vizuri, wapendwa, si anapendeza? Jamani, si anapendeza? Wamama wenye watoto wadogo, mama pale una mtoto mdogo, umemvalisha vizuri. Yule mtoto hata ukienda naye pale kliniki, unaona hata manesi wanamchekea vizuri. Na sio kwamba hata umemvalisha nguo za gharama, huenda hata ni mitumba, lakini umeifua vizuri, umeinyoosha labda, ukaona hiki kinguo mtoto wangu akivaa anapendeza. Kwa hiyo ninapombeba, hata nikionekana mbele za watu, watu wanamfurahia huyu mtoto. Sasa ndoa ni kama mtoto, anatakiwa kutunzwa, anatakiwa kuhudumiwa. Na sisi wote wanandoa tuna wajibu wa kuitunza ndoa tuliyo nayo na kuihudumia ile ndoa na kuilisha na kuifanyia vizuri, ili itusaidie sisi kuendelea kumtumikia Mungu salama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto asiyehudumiwa, mtoto asiyewekwa vizuri, unaona hata hakuna mtu wa kukupokea. Umepanda kwenye daladala, kama mtoto hujamuogesha vizuri, wamama tukubaliane, nani anakupokea? Hamna anayekupokea. Lakini kama umemuogesha vizuri, unaona kila mtu anasema hebu mlete. Hasa tuliokuwa miaka ya zamani, tuliolea zamani kidogo, utasikia leta nikusaidie. Na yeye huku nyuma naye unaweza ukakuta mtoto amekwenda mpaka mwisho kabisa wa basi. Kwa nini? Ameogeshwa vizuri, amevalishwa vizuri. Lakini mtoto akiwa ananuka mikojo, mamikojo yamekaa pale kwenye chupi ya mkojo, nani anakupokea mtoto? Utakaa naye, utakomaa naye kutoka kama unatoka Dar es Salaam kwenda Mbeya mpaka unafika, umeshikilia tu mtoto wako, kwa sababu havutii kwa namna ulivyomtengeneza. Mtoto yoyote akitengenezwa vizuri anavutia. Na ndoa ni hivyo hivyo, ikilindwa, ikitengenezwa inavutia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaendelea kujifunza, hebu itafakari ndoa yako, iangalie kwamba je, ndoa nilionayo inavutia, inawavutia wengine, lakini inampa Mungu utukufu? Mungu anapoitazama ndoa yetu, inampa Mungu utukufu? Inawavutia vijana ndani ya kanisa kuoa? Baba askofu hapa amesema alipokuwa anawatoa wale vijana, akasema wabarikiwe wapate neema ya kuoa na kuolewa. Lakini je, hizi ndoa zilizopo kanisani, baba askofu, zinawavutia wale vijana kusema nataka kuoa, nataka kuolewa? Na anaweza kuisimamia ndoa fulani akasema navutiwa na ndoa ya mchungaji wangu, navutiwa na ndoa ya mama mchungaji, navutiwa na ndoa ya mzee kiongozi, navutiwa na ndoa ya baba fulani au ya mama fulani, nataka ya kwangu iwe kama ile, navutiwa. Mungu anataka kupitia ndoa zetu tumzalie matunda, tuwashawishi na wengine kupitia ndoa zetu kumpenda Mungu na kuzifurahia ndoa. Tunaishi kwenye kizazi ambacho ni kigumu sana, wachungaji. Mimi nafundisha sana vijana. Ukiwauliza vijana kwa nini huoi, utasikia mimi bado nipo nipo. Ukimwambia kwa nini upo upo, anakwambia mimi ndoa zilizopo hazinifurahishi, naogopa kuingia katika ndoa. Ina maana ya kwamba sisi tulio kwenye ndoa tumeshindwa kubeba lile kusudi ambalo Mungu alitaka lifanyike na kuwavutia hawa wengine ambao bado hawajaingia katika ndoa.
Mungu atusaidie wapendwa. Jamani, Bwana asifiwe. Na ninaposema Mungu atusaidie, anisaidie pamoja na mimi. Tunatakiwa kuonyesha ya kwamba lile kusudi na ule mradi wa Mungu wa kuumba ndoa ufanikiwe na sio kumpa Mungu hasara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunailindaje hii ndoa? Tunalinda kwa kutembea katika makusudi ya Mungu, muasisi wa ndoa. Tunailinda kwa kuhakikisha ya kwamba tunatembea na makusudi ya Mungu, muasisi wa ndoa. Wakati naendelea kufundisha, nimevutiwa na kile kitoto wakiwa wanakileta pale. Dada, naomba uinue yule mtoto. Dada uliyepokea mtoto sasa hivi, naomba umuinue. Napenda kufundisha kwa mifano, mimi ni mwalimu. Yule tu aliyemleta, si unaona kitoto kilivyopendeza? Jamani, mpigieni makofi mwenzetu, amelea vizuri. Watu nyumbani mwa Mungu haturuhusiwi kuoneana wivu, tunatakiwa kutiana moyo. Amemvalisha mtoto wake vizuri, amemuogesha vizuri mtoto wake. Sasa ndio ndoa inatakiwa kuwa hivyo, ilindwe, ipendeze, ivutie na wengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunafikaje hapo? Tunafika kwa kukubali kuishi sawasawa na makusudi ya Mungu kuiumba ndoa. Mungu alipokuwa anaumba hii taasisi inayoitwa ndoa, alikuwa na makusudi. Hakujifurahisha tu Mungu kumuumba Adamu akamuumba na Eva, sio kwamba alikuwa anajifurahisha. Alikuwa na makusudi. Na nitayasema makusudi machache ambayo tumeandika kwenye hichi kitabu, alafu kama ukipata kopi basi utamalizia mengine. Lakini yako makusudi. Yalikuwepo makusudi ya kiungu, lakini yalikuwepo makusudi ya kijamii ambayo yalimfanya Mungu aumbe taasisi inayoitwa ndoa. Na ninaomba nikwambie, ndoa ni taasisi ya kwanza. Yaani hata kabla ya huduma kuanza, wachungaji, ilianza ndoa kwanza. Kwa hiyo ni taasisi ya kwanza. Kabla ya utumishi kuanza, ilianza ndoa. Mungu anaitazama ndoa kwa namna ya pekee sana sana sana. Sasa yako makusudi. Tuna makusudi makubwa mawili ambayo lilikuwa ni kusudi la kiungu, lakini kulikuwa na makusudi ya kijamii ya Mungu kuumba ndoa. Tunapoanza kwenye makusudi ya kiungu, Mungu anatamani na ni shauku ya Mungu na ni kiu ya Mungu na ni hamu ya Mungu kupitia ndoa zetu tuufunue umoja uliopo kati ya Utatu Mtakatifu, jinsi ambavyo ule utatu unafanya kazi, jinsi ambavyo ule utatu unaheshimiana, jinsi ambavyo ule Utatu Mtakatifu unawasiliana. Mungu anataka tutumie ndoa zetu kumfunua yeye jinsi ambavyo anaishi na Utatu Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ni kusudi la kiungu ya kwamba kupitia ndoa zetu tumfunue Mungu anavyoishi na Utatu Mtakatifu, jinsi ambavyo zile nafsi za Mungu zinaheshimiana, jinsi ambavyo wanapendana, jinsi ambavyo wanasikilizana. Utatu Mtakatifu hawasemeani vibaya. Utatu Mtakatifu wanasemeana vizuri. Utatu Mtakatifu hawasengenyani. Huwezi ukasikia Mungu Baba anamsengenya Mwana au anamsengenya Roho Mtakatifu, haiwezekani. Wanasemeana vizuri. Ukimsikia Yesu anavyoongea kwa habari ya Baba, unasikia anasema mimi na Baba tu umoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. La kwetu ni moja, mimi na Baba. Mahali fulani wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, umekuwa ukisema habari za Baba, Baba, tuonyeshe Baba. Akasema, jamani, aliyeniona mimi amemuona Baba, kwa sababu hapa nilipo sifanyi ya kwangu ila niliyotumwa na Baba. Lakini Yesu alipokuwa anabatizwa, anapotoka, Mungu anathibitisha. Ona Mungu anavyomsemea vizuri Yesu. Anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni. Kwa hiyo anaweka muhuri ya kwamba kama kanisa tumsikilize Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini Yesu anasemaje kwa habari ya Roho Mtakatifu? Anasema ya kwamba mtu akikosea anaweza akasema vibaya kuhusu mimi, anaweza kukosea kwa namna nyingine akakufuru, lakini atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wala ule ulimwengu ujao. Wanasemeana vizuri hawa watatu, wanalindana, wanapendana, wana umoja. La kwao ni moja, la Mungu Baba ndio la Mungu Mwana na ndio la Mungu Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mapenzi ya Mungu Na ni makusudi ya Mungu ya kwamba kupitia ndoa zetu tuishi, tuonyeshe angalau, sio kwa 100%, lakini angalau tuonyeshe kwamba sisi ni Wakristo. Tuonyeshe, tunatoa taswira ya namna ambavyo ule utatu unaishi. Tuheshimiane kama wanandoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Tusemeane vizuri. Tulindane kama wanandoa. Usimseme vibaya mwanandoa mwenzio. Kumbuka yule ni wewe. Kama ni mwanamke, ukikaa ukimsema vibaya mme wako unakosea, kwa sababu mme wako ni wewe. Lakini baba akikaa akimsema vibaya mke wake anakosea, kwa sababu yule ni yeye. Biblia inasema hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ni kusudi la Mungu kupitia ndoa zetu tuonyeshe jinsi ambavyo ule utatu mtakatifu unavyoheshimiana, ule utatu mtakatifu unavyofanya kazi. Sasa ni swali langu asubuhi ya leo, unapoitazama ndoa yako, ninapoitazama ndoa yangu, kuheshimiana kupo? Kusemeana vizuri kupo? Au wanandoa wanakatana macho mpaka unaogopa, unasema hivi hawa leo watarudi pamoja? Baba akimkata jicho mama au mama anamkata jicho baba, mpaka unaogopa kwamba hawa leo watarudi njia moja kweli? Sio mpango na makusudi ya Mungu. Mungu anataka tuheshimiane kupitia ndoa zetu. Jamani, amina. Kanisa tumesema tumetengwa kwa ajili ya Bwana. Si tumesema tumetengwa kwa ajili ya Bwana? Tumetengwa katika maeneo yote, ni pamoja na kuyaishi makusudi ya ndoa. Mungu anataka kupitia ndoa zetu tuheshimiane. Waone jinsi ambavyo wababa wengine wakati wanafoka na kuongea vibaya na wake zao, waone baba aliyeokoka anaongea vizuri na mke wake. Anamwambia mama fulani kuna jambo hili na hili, mke wangu kuna hili na hili. Alafu wale wengine wanatazama wanasema, kama ndoa za warokole ndio ziko hivi, basi ni vizuri kuokoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni makusudi ya kiungu, ni kusudi la kiungu kupitia ndoa zetu tumuonyeshe jinsi Mungu anavyoishi na utatu. Tulipookoka, baadaye nitaongea kidogo changamoto za ndoa, lakini tulipookoka tumeacha mila na desturi zetu mbaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana asifiwe. Kuna watu baba askofu wanaingia na mamila na madesturi yao. Kama kabila lake linasema piga mke, anaingia na mila na desturi yake ya kupiga mke. Kama mila na desturi yake inasema ya kwamba mwanamke sijui afanyeje kwa mme wake, anabeba ile mila na desturi mbaya, anaingia nayo nyumbani mwa Bwana. Sasa wokovu utakuwa hauna maana. Wokovu ni badiliko la kweli linaloanzia ndani na kuleta matokeo nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hili badiliko tulilokutana nalo linatakiwa lianzie ndani, lakini lilete matokeo nje. Watu waone maisha yetu ni maisha yenye ladha. Watakatifu, Bwana asifiwe. Hata ndoa zetu ziwe ndoa zenye ladha. Jinsi tunavyoangaliana, jinsi tunavyoongea, jinsi tunavyojibizana, watu wamuone Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanafunzi wa Yesu kwa kukaa na Yesu ile miaka kadhaa, si walionekana kwamba ni wa Yesu? Hata walivyoongea wakasema kwa mazungumzo yenu, nyinyi ni wa Yesu. Petro akajaribu kukataa, wakamwambia wewe, imefika mahali hata unavyotembea unatembea kama Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Alikaa na Yesu. Sitashangaa nikiona washirika wa kanisa hili hata wanaongea kama baba askofu. Kwa nini? Wameshakaa na baba askofu. Kwa hiyo wanaongea kama baba yao, watafanya kama baba yao, watatenda kama baba yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Kwa kuwa tumesema sisi ni wa Yesu, lazima tuishi tofauti na kanuni na desturi za dunia hii, tofauti na mila na desturi za dunia hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana asifiwe. Na tunaweza, Mungu ameona tunaweza, ndio maana ametupa hii neema ya wokovu. Jamani, Bwana asifiwe. Anataka tuonyeshe ule umoja uliopo kupitia utatu, jinsi utatu unavyofanya kazi, wanavyoheshimiana na kupendana. Hatutaweza kuwa perfect kama ule utatu, lakini angalau chembe chembe za ule utatu zionekane kwetu. Lakini jambo la pili, katika hili kusudi la kiungu, Mungu anataka kupitia ndoa zetu Tumdhihirishe Kristo. Tutoe taswira ya jinsi ambavyo Kristo yupo na kanisa. Ninaomba tufungue katika ile Waefeso tuone Kristo yuko vipi na kanisa. Sura ya 5 mstari wa 22. Waefeso, nisaidie mama kusoma. Sura ya 5 kuanzia mstari wa 22 tutaenda mpaka wa 30.
Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 22 mpaka wa 30, neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa imtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Amen.
Amen. Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Kusudi lingine la kiungu ni kumdhihirisha Kristo, jinsi Kristo alivyo na kanisa, jinsi ambavyo Kristo analitendea kanisa. Naomba nikwambie hata uwepo wetu hapa ni kwa sababu Kristo analipenda kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa kwa sababu Kristo analipenda kanisa. Anaendelea kulifundisha, anaendelea kuliosha, anaendelea kulitengeneza. Na kitendo cha wewe kutoka nyumbani kuja hapa ni kama kanisa linavyomtii Kristo ambaye ni bwana harusi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anatamani kupitia ndoa yangu na kupitia ndoa yako tuonyeshe jinsi ambavyo kuna mahusiano ya Kristo na kanisa yanavyoendelea. Jinsi ambavyo mwanaume atapenda mke wake na jinsi ambavyo mwanamke atamtii mume wake. Tuko hapa kwa ajili ya kumdhihirisha huyo Kristo, kuonyesha jinsi Kristo anavyofanya. Nikianza na wababa, Biblia inasema hawa wababa, enyi wanaume, wapendeni wake zenu. Na tukiliangalia ili andiko, wachungaji mtanisaidia, ili andiko ambalo Mtume Paulo anaandika hapa kwa Waefeso, alikuwa hawabembelezi, anasema kwamba jamani Waefeso, mkijisikia wapendeni wake zenu, msipojisikia acheni. Anasema enyi, ina maana ni andiko la mamlaka. Baba Askofu, niko sahihi? Ni andiko la mamlaka, ni kauli inayotoa ya mamlaka, yani haitakiwi kujadiliwa kwamba nipende nisipende. Ni kupenda, nitii nisitii, ni kutii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema enyi wanaume, tuanze na wababa, maana nyinyi ni vichwa, wapendeni wake zenu. Kristo anapolipenda kanisa amelifanyia nini? Naomba tujaribu kujadiliana hapa kanisa. Kristo amefanya nini kwa kanisa? Kristo anapolipenda kanisa amelifanyia nini? Ameligharamia. Asante sana mchungaji. Ameligharamia. Tena hajatoa dhahabu wala hajatoa fedha, ametoa damu yake, kitu kilicho cha thamani, uhai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo amefanya nini kwa kanisa? Na anaendelea kufanya nini kwa kanisa? Anaendelea kulitunza ili kanisa, analilinda na mbwa mwitu wabaya wasiharibu wale waharibifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndizo kazi ambazo Kristo anafanya. Sasa ni kweli mwanaume huwezi kufa kwa ajili ya mke wako, lakini angalau kumpenda unaweza. Wa baba, Bwana asifiwe. Wakina baba, Bwana asifiwe. Neno la Mungu, Mtume Paulo akiwa amejazwa Roho Mtakatifu anaandika haya maneno ya kwamba enyi wa baba, Katika utaratibu wa kuishi kwenye kanisa huko, wanaume wawapende wake zao. Sasa kupenda ni kufanya nini? Kupenda ni kuonyesha hisia za kujali. Kupenda ni kuonyesha hisia za kufurahia. Kupenda ni kumwonyesha yule mwanamke ya kwamba wewe unakamilishwa pamoja na yeye. Yani wewe ni yeye na yeye ni wewe. Huko ndiko kupenda. Kuonyesha hisia za kumjali yule mwanamke ambaye umemchagua. Wanaume, Bwana asifiwe. Kama hukuwa umeletewa yule mwanamke, na hata kama uliletewa ukakubali, una wajibu wa kumpenda katika nyakati zote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunaposoma katika ile Wakorinto, anaongea habari za jinsi ambavyo upendo unafanya, kwamba upendo unavumilia, upendo unafanya nini, unafadhili. Upendo, tabia zote zile za upendo ukisoma katika ile Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13, jinsi ambavyo upendo unaonyeshwa pale, ndivyo ambavyo mume anatakiwa afanye kwa mke wake. Kwa hiyo tunapenda sio nyakati nzuri tu wa baba, hata zile nyakati ngumu Biblia inatutaka tupende. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewahi kuumwa, niliwahi kupata shida fulani ya mgongo. Kwa hiyo miaka miwili Yesu ameniponya. Ukiona nimesimama hivi, Yesu ameniponya. Miaka miwili nilikuwa ninaishi kwa mazoezi, yani ninaenda Moi kwenye mazoezi, nikitoka Moi narudi nalala. Sasa nikiwa ninakwenda hospitali pale, ni ajabu sana. Wababa wakiumwa, wamama wanawasindikiza waume zao hospitali. Ngoma wamama wakiumwa sasa. Wamama wanakuja hivi, wanachechemea na migongo. Wengine ndio wameshikiliwa na binti zao. Mwenye mkamwana ndio kaletwa na mkamwana. Sasa mume wa huyu mama yuko wapi? Kwa sababu kupenda ni katika raha na katika shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa ninaangalia yale mazingira. Na sasa unajua nini kilitokea? Kwa sababu mume wangu alikuwa ananipeleka karibu kila siku. Walifika mahali wakamjua ni mchungaji, na tukifika wanasema, we baba uliyeleta mke wako ingia kwanza. Kwa hiyo anaruhusiwa kuingia, hata foleni alikuwa hapangi. Kwa nini? Wababa wengine hawajaleta wake zao, wale wamama wanateseka peke yao na yale maumivu. Lakini upendo ni pamoja na kuchukuliana katika nyakati ngumu na katika nyakati za furaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika ibada hii ya leo, mchana wa leo, Roho Mtakatifu anataka huishe upendo wako kwa mke wako baba. Huisha ule upendo. Biblia inasema ukumbuke ule upendo wa kwanza wa siku za uposo, pale wakati watu wanaposana, pale walipokuwa wamependana, ulipokuwa unawaza nataka kumuoa huyu, mahangaiko uliokuwa nayo. Ndio Biblia inataka uzikumbuke hizo nyakati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao waliendesha uchumba kwa barua, naomba tujuane. Kipindi kile cha uchumba kwa barua, naomba tujuane. Tulikuwa tunaandika barua. Hata mimi nimeandikiwa barua na mchumba wangu, na mimi nilikuwa nazijibu barua. Barua zilizokuwa zinakuja ni barua nzuri, ni barua za upendo, ni barua zenye matumaini, ni barua zinazoonyesha mtu anakuhitaji katika maisha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakumbuka nikiwa msichana, niko nyumbani, nikiipata barua imekuja kutoka kwa mchumba wangu, kwanza ninafanya kazi zote vizuri ili hata mama asije akaniita kwamba ninaitwa Beti, kwamba we Beti, kazi zangu hujamaliza. Ninazifanya kazi zake vizuri. Nimepokea barua kutoka kwa mtu ninayempenda. Ninaweka mambo vizuri. Mimi nyumbani ni mtoto wa kwanza, na hakikisha nimepika na chakula vizuri. Alafu naingia chumbani, nafunga mlango, naanza kuisoma ile barua. Nasoma mstari wa kwanza, narudia tena. Jamani sawa? Jamani sawa? Wale wa barua mtanisaidia, mtakumbuka hizo nyakati. Unasoma, unamaliza, alafu unaanza tena kurudia kama unakalili. Kwa nini? Imekuja kutoka kwa mtu unayempenda. Na yeye hivyo hivyo nikiijibu ile barua, na yeye akiipokea kule, anaisoma, anajisikia vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu anataka tuzikumbuke hizo nyakati za ule upendo wa kwanza, tulipokuwa tunafurahiana, zile nyakati mlizokuwa mnakula pamoja, zile nyakati ambazo ulimsifu mke wako. Usianze kusema sasa hivi umeharibika, umenenepeana, umesahau kwamba amekuzalia watoto. Huyo mwanamke ataendelea kuwa msichana wakati amezaa watoto?
Mwingine umemzalisha watu watoto watatu, wanne, watano, sita, ataendelea kuwa msichana? Haiwezekani. Wanasayansi wanasema kila mwanamke anapozaa mtoto ni kama anapunguza nguvu zake au uhai wake kwa miaka 3. Kila anapotoa mtoto. Badiliko kubwa na uchakavu unaotokea ndani ya mwili wake ni kama mtu ambaye amepunguza miaka 3 ya kuishi. Sasa amezaa wa kwanza binti wa watu, mama wa watu, kazaa wa pili, kazaa wa tatu, wa nne. Anastahili pongezi na sio kumwambia umebadilika sana, umeharibika, haukuwa hivyo, umekuwa na litumbo likubwa. Ah, tumbo si limekuja na baraka za watoto jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na mume wangu tunafundisha sana wanandoa. Na wakati mwingine huwa tunacheka maneno ambayo watu wanawaambia wake zao. Eti umekuwa na tumbo kubwa. Eti mama, mtu amezaa watoto wanne atakuwa na tumbo la msichana? Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima uangalie zile baraka zilizokuja na yule mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wajibu wako kama mwanaume kumpenda na kumtia moyo. Ziko nyakati namwambiaga mume wangu, najiona nimebadilika. Nilikuwa msichana mdogo mdogo, ona nilivyokuwa mnene, ona nilivyokuwa. Ananitia moyo, anasema, unajua hilo badiliko mimi nalifurahia, maana limekuja na baraka, umeniletea watu huku duniani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Linanipa moyo, nasema aha, kumbe kwake bado mimi ninalipa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wababa, wapendeni wake zenu. Unajua kuangalia kilichoko nje ni kwa sababu umeshindwa kukifurahia kile cha ndani. Na wala hakina ubora kuliko kile cha ndani. Hakuna. Kitunze vizuri hicho cha ndani, kiheshimu, kiondolee stress. Uone hakuna mtu ambaye anaonekana vibaya, kwa sababu ukitaka ujue huyo mwanamke sio mbaya ni kwa sababu ulimchagua. Kwa nini ulimchagua huyo ukaacha wengine? Ina maana aliugusa, aliuvuta ulimwengu wako, ulimwengu wako ukatikisika, ndio maana ukamuoa huyo mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alitikisa ulimwengu wako mwenyewe ukiwa na akili timamu, ukaenda ukamwambia, sasa dada, nimekupenda, nataka nikuoe. Na yule dada akasema nimekubali. Kwa hiyo alitikisa ulimwengu wako. Hasa iweje leo eti anaonekana mbaya kiasi cha kuangalia wa nje sio kwamba ni wazuri kuliko yule? Hapana. Hapana. Ni shetani anataka kuziharibu ndoa zetu. Ni shetani anazipiga ndoa zetu. Lakini huyo mwanamke ni mzuri ambaye Mungu amekupa. Ni chaguo lako jamani, amina. Mwimbaji mmoja akasema huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Hivyo hivyo alivyo ni chaguo lako. Kama ni mrefu ni chaguo lako, ni mfupi ni chaguo lako. Na ulifurahie chaguo lako na usilifananishe na mtu mwingine. Enyi wa baba, wapendeni wake zenu. Onyesha kumfurahia yule mke wako. Anapokuwa na wewe ajisikie vizuri. Anapokuwa na wewe ajisikie salama. Ajue mme wangu ananipenda. Ajue mme wangu ananifurahia. Sisemi kwamba ndoa hazina changamoto, na ninaenda kuelekea kwenye kipengele cha changamoto. Ndoa zina changamoto, lakini zile changamoto tunazozipitia kama wanandoa zisiondoe kusudi la Mungu katika ndoa zetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Zisiondoe kusudi. Kusudi ni wanaume wawapende wake zao. Waliishi hilo kusudi. Kama wamwangalie mwanaume mwenzao Yesu anavyolifanyia kanisa. Hata hapa tupo, mwanaume Yesu analiremba kanisa lake, analitengeneza kwa mafundisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu analipenda, analiandaa kanisa ambalo ni safi, analitoa takataka zote ili tutakapofika wakati wa kumlaki tuwe wasafi. Kwa hiyo anaendelea kulihudumia ili kanisa, anaendelea kulitunza ili kanisa ambalo ni mwanamke. Sasa wanaume vivyo hivyo, kama Kristo alivyofanya kwa kanisa, nyinyi pia imewapasa. Na ni Mungu anawaagiza, anasema kutumia kinywa cha Mtume Paulo kwamba wababa wawapende wake zao, waonyeshe hali ya kuwafurahia, waonyeshe hali ya kuwakubali na kuto kumfananisha na mwanamke mwingine. Wababa, kuna kauli huwa zinachosha. Unamwambia mke wako wanawake wenzio hawafanyi hivyo, mwenzake ni nani? Mwenzake hasa ni nani? Na wachungaji, naomba mtusaidie, kesi ikiletwa mama akisema amesema eti wanawake wenzangu wanapika vizuri, kwanza aanze tu kuulizwa yule baba, hivi wenzake ni kina nani?
Ukisema wanawake wenzako wanapika, ina maana tayari umeshamfananisha na wengine. Lakini yule kwako ni wa tofauti, hafanani na mtu mwingine. Kumbuka huyo mwanamke anakujua kuliko hata wazazi wako. Anakujua vizuri. Mtu ambaye anaweza kukuona katika utupu wako anakujua kuliko mtu mwingine yeyote huku duniani. Kwa hiyo ni lazima uonyeshe kumpenda na kuonyesha kumheshimu na kumthamini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatugeukia sisi wanawake. Anaanza katika ule mstari wa 22. Anasema, enyi wanawake, muwatii waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Sasa kutii ni nini, wanawake wenzangu? Kutii ni kuonyesha itikio la ndani ya moyo linalokufanya kufanya kitu ambacho mume wako ameagiza pasipo kushurutishwa. Ni itikio la ndani ya moyo. Yaani mimi ndani ya moyo wangu ninakuwa na hilo itikio, ninajitiisha chini ya mamlaka ya mume wangu na kujiambia kwamba mimi ni mwanamke Mkristo, na kama ni mwanamke Mkristo, Biblia inanitaka ni mtii mume wangu. Kwa maneno mengine, utii ni agizo kutoka kwa Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Inaumiza na inasikitisha leo hii mwanamke uliokoka, mwanamke ambaye unaimba na kwaya kanisani hapa na kwenye makanisa yetu huko mengine, tunakuona ni mwanakwaya mzuri, lakini mume wako anasema ana kiburi huyo, hana utii huyo. Haipendezi. Biblia inasema kama kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo sisi wanawake imetupasa kuwatii waume zetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tuende kwenye sayansi. Wanawake, Mungu alivyowaumba wanaume, ndani yao mwanaume yoyote ndani yake kuna nguvu ya uongozi. Mwanaume yoyote, usiangalie kazi anayofanya. Siku moja niliwahi kusikia mwanamke mmoja anasema, yani mwanaume mwenyewe anaendesha tu mikokoteni huko alafu anataka kuonyeshwa utii. Kinachotafutwa utii sio kazi anayofanya, ni ule wanaume ambao ameumbwa na Mungu, amempa ile hali ya kuwa kiongozi na ile hali ya kuwa mamlaka, ndio inayotaka kuonyeshwa utii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio muonekano wa yule baba kwamba ni mrefu sana au ni mfupi au ni mnene au ni mwembamba. Kinachotaka heshima kiko ndani. Na ni ajabu sana kile kitu cha utii, cha kutaka kuonyesha heshima huwa kinaongezeka kulingana na umri unavyoongezeka. Ukimchukua kijana huyu hapa, naomba usimame mwanangu, samahani. Anataka mke wake amuonyeshe utii, lakini umri utakapoongezeka, atakapofika mahali pakuwa kama mtu mzima, naomba mchungaji uliyevaa tai nyekundu pale, baba, unyoshe mkono, usimame pia labda, samahani baba. Anapofika kwenye umri wa kuwa sawa na mchungaji yule, ile hali ya kutaka kuonyeshwa utii huwa inaongezeka zaidi. Ndio maana usipomtii anakuwa mkali, kwa sababu kile kilichomo ndani ndio kinataka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wanawake hii sayansi tuifahamu. Yaani ni kile kitu kiko ndani ndio kinataka kuonyeshwa heshima, kinataka kutambuliwa kama mamlaka, kinataka kutambuliwa kama kiongozi. Kwa hiyo akiwepo nyumbani, mimi mke wake nionyeshe kutambua mamlaka ya yule mtu pale nyumbani. Wamama, Bwana asifiwe. Wanawake, Bwana asifiwe. Wanawake, Bwana asifiwe. Kinaongezeka, huwa akirudi nyuma hicho cha kutaka heshima. Nakupa kazi ya kufanya, nenda kawatazame watoto wadogo wa kiume wakiwa wanacheza. Ni ajabu sana, tumezaa watoto wa kiume, lakini hakuna mtoto wa kiume anataka kuwa mama. Kila mtoto utasikia mimi ndio baba mwenyewe. Yaani vinaigiza, vinaendesha magari, jim jim jim, mimi ndio baba. Na kama kinaishi na baba mwenye tabia nzuri na mama anamheshimu baba, utasikia mama fulani, hebu fungua mlango. Vinawaigiza hata wanavyoishi. Kwa nini? Nafasi ya kuwa baba ni nafasi ya heshima, ni nafasi iliyo juu. Biblia inasema mume ni kichwa, Kristo ni kichwa cha kanisa na mume ni kichwa cha mke wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi wamama tuliookoka, Ni lazima tuonyeshe tofauti na wamama walioko duniani. Wakati wale wamama walioko duniani kule wanawaambia waume zao usinibabaishe, utaniambia nini? Sisi tunawaambia nimekusikia mme wangu, ndio mme wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama yule baba amekosea, bado kupaza sauti sio solution, hakuondoi tatizo, kunaongeza tatizo kwa mama. Yule baba anapokuwa hata kama amekosea na amefanya kitu kweli hujakipenda, lakini kuongea kumpazia sauti hakuondoi tatizo, kunaleta tatizo zaidi. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii, nimefanya kazi huko maofisini. Bosi hata akikosea, hauwezi ukaenda ukamwambia we bosi wewe ndio barua gani umeandika, ndio nani ripoti gani umeandika. Mimi mwenyewe naweza kuandika ripoti nzuri kuliko wewe. Unaipenda kazi? Eti jamani, unaipenda kazi? Hauwezi kufanya hivyo kwa bosi. Hata kama bosi amekosea, unafika unamwambia bosi, ripoti yako ni nzuri, lakini nilikuwa na wazo bosi, unaonaje ningekusaidia tuongeze na hiki na hiki? Alafu anasema, kaongeze, si ndio maana nilikupa uisome. Hasemi samahani, kaitengeneze vizuri. Kwa nini? Anatembelea yale mafuta ya ile nafasi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa waume zetu ni viongozi bila kujali mionekano yao, yani ndani yao Mungu amewaumba na hicho kitu. Na sasa tukitaka kukosea ni pale ambapo tunataka kukifanya kile kitu kife au kukitoa. Haiwezekani. Kama ambavyo hatuwezi kubadili shilingi ikawa ina upande mmoja, lazima iwe na huku na huku. Vivyo hivyo hatuwezi kubadili. Mungu alishasema kupitia kinywa cha mtumishi wake huyu Paulo ya kwamba enyi wanawake muwatii waume zenu, litabaki kuwa neno la Mungu lisilobadilika. Jamani, amina. Halitabadilika. Vitabadilika vizazi, watabadilika watu, lakini neno la Mungu litadumu la kuaminiwa vizazi na vizazi. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tumeitwa kuwatii waume zetu, kukubali kukaa chini ya mamlaka. Mke sio mshindani wa mume, mke ni msaidizi wa mume wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niko pale kumsaidia mume wangu, kumsaidia awe Chalo bora. Mume wangu anaitwa Chalo, awe mtu bora. Mimi ni mama mchungaji, niko pale kumsaidia kwenye huduma yake afanye vizuri. Siko kwa ajili ya kushindana naye. Na ushindani ukishaingia, Waswahili wenyewe walisema mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja. Hawawezi. Kwa sababu yule anapambania kile kitu alichopewa na Mungu, kwamba yeye ni kiongozi, yeye ni mamlaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na atabaki kuwa hivyo. Na akiona haheshimiwi, ndio pale sasa ataanza kutafuta mahali ambapo anapewa heshima. Kwa sababu kile kitu cha kutaka heshima kinapiga kelele ndani yake. Kinataka heshima, kinataka heshima, yani lazima awepo wa kumtiisha. Na wa kumtiisha wa kwanza ni nani? Ni mke wake. Wanawake, ukilifahamu hili utaishi kwenye ndoa yako kwa namna rahisi sana. Kwamba aha, ndani ya mume wangu kuna kiu ya kutaka kuheshimiwa. Na ninaomba nikwambie, wachungaji mtanisaidia, mwanaume anaweza akakubali kuwa chini ya bosi mwanamke, anaweza kukubali kudharauliwa na mwanamke yeyote kule ofisini, lakini sio na mke wake. Eti kina baba, haiwezekani. Yaani akifika nyumbani anataka aungurume, na akiunguruma watu watetemeke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mume wangu ni mpole, lakini kuna saa akiunguruma nacheka, nasema ehe, kumekucha. Na ndio wanaume wenyewe nafurahi kwamba ameunguruma, mimi niwajibike kama mke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wala siwafurahi wanawake wanaoenda eti kuwapa waume zao sijui madawa huko, hata wasiookoka, eti awe akae kama zube hapo. Wa nini sasa mtu wa hivyo? Mwanaume aungurume, aonyeshe yeye ni mwanamume, aseme nimesema, nasema baba sawa, tunajipongoja nijipange. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Mungu alivyoumba. Ndivyo Mungu alivyoumba. Akae kwenye nafasi yake ya kuwa kama kiongozi. Jamani, hata kiongozi maofisini huko, ukimwona kiongozi haeleweki haeleweki, kuna mtu anamtaka kiongozi wa hivyo? Anataka kiongozi mwenye mipango, mwenye maono, wakati mwingine anakemea. Jamani, sawa eh? Wakati mwingine anakemea. Ni kweli wamepewa kutupenda, lakini wakati mwingine atakemea anapoona mambo hayajakaa vizuri, kwa kututunzia heshima kama wenzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Enyi wanawake, tuwatie. Biblia inatutaka pamoja na mimi kuwatii waume zetu, kukubali kukaa chini ya mamlaka ya waume zetu, tutakuwa salama.
Tunatakiwa kuenenda tofauti na dunia inavyoenenda. Leo hii huko dunia inapiga kelele habari za 50 kwa 50. Haki sawa kwa wote. Mimi ni afisa maendeleo nimekwambia. Lakini ni ajabu hata haya maneno wanayatumia tofauti na yalivyokusudiwa. Sasa kitu kibaya, baba askofu, hadi kanisani wanawake wanasema haki sawa 50 kwa 50. Zipi? 50 kwa 50 zipi? Haki sawa zipi? Zamani, ngoja nikusaidie mwanamke. Zamani ili neno la haki sawa lilipoanzia. Zamani wanawake walipokuwa wakifiwa na waume zao walikuwaga wanarithiwa na ndugu wa mume, si ndivyo watu wazima mnakumbuka eh? Yaani akifiwa na mme wake, mme wake kama ana mdogo wake basi anaolewa na mdogo wa marehemu au na kaka wa marehemu. Na kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Walikuwa wanasema wanataka kulinda mali za familia. Kwa hiyo kama kulikuwa na mashamba, yale mashamba yasije yakaenda kwenye ukoo mwingine, kwa sababu yule mwanamke akienda akiolewa huko atabeba mali za mme wake. Kwa hiyo usalama, mali za kaka zibaki, wanataka aolewe na ndugu yao. Sasa wanawake wakafika mahali